Jina langu naitwa Lotto Simon, ni mtaalamu wa kilimo, nafanya kazi katika taasisi inayoitwa TAHA, Tanzania Horticulture Association. Naomba tu nieleze kwa kifupi TAHA maana yake nini. TAHA ni asasi kilele ya sekta binafsi inayoshughulika na kilimo cha horticulture. Horticulture kwa maana ya uzalishaji wa kilimo cha mboga, matunda, maua, viungo. Hizi pilipili hizi ni pilipili za rangi za njano, ni aina au kwa lugha nyingine tunasema variety. Kwa hivyo zinaoteshwa kama zile pilipili, kama mnavyofahamu hoho, pilipili hoho au pilipili tamu hizi, sweet pepper. Baada ya siku 100 ndio zinabadili rangi kuwa za njano. Kwa hivyo zikishakuwa za njano zinavunwa tayari kwa kuuza. Faida yake ni kama hizo hizo. Zinakuwa na kilishe, inakuwa na vitamin C kwa wingi zinazo kama mnavyoona pia rangi yake. Alafu na kama ilivyo pale wanasema kwamba inasaidia sana kupunguza uwezekano wa kupata kansa na magonjwa mengine, inapunguza kama pressure, sukari, kisukari na nini. Kwa hivyo kilishe ina faida kubwa. Na yanauzwa, tunayauza sana Shoprite za Arusha na Dar es Salaam, Nairobi na Mombasa. Yanasafirishwa. Tunasafirisha at least kila wiki tunasafirisha sio chini ya tani 2 Arusha, kutoka Arusha kupeleka nje ya Arusha na kusupply kwenye Shoprite za Arusha na hoteli za Arusha hapa.
Kilimo hiki bila wataalam kwa kweli huwezi peke yako kama mkulima kukifanya. Hivyo wataalamu hawa wana sehemu kubwa sana katika kilimo chetu, hasa katika hiyo elimu na ushauri wao ambao wanatupatia mara kwa mara, na wamefika mara nyingi kutuona. Hata wale ambao walituandalia miche walifika, na pia TAHA wao ndio zaidi zaidi wamekuwa wakija mara kwa mara kwa ajili ya kuja kuangalia maendeleo ya mazao haya ambayo ya pilipili hoho tuliyootesha. Mafanikio ambayo tumepata ni kwamba toka tulipootesha mimea hii pilipili hoho nyekundu na njano, tumepata mafanikio kwamba toka tumeotesha miche imekwenda vizuri hadi tulipoweza kuvuna mavuno yetu wakati huu wa mwezi huu wa Novemba ambao tumeanza kuvuna. Hivyo faida kubwa, mafanikio ni makubwa kwamba hakuna kilichoharibika, hatukupata shida kubwa sana ya wadudu kuharibu mimea yetu. Kwa hiyo tunategemea katika kuuza kwetu tutapata mafanikio mengi zaidi, kwa sababu sasa hivi siwezi kusema kuna mafanikio makubwa sana, kwani ndio tumeanza sasa kuuza baada ya kuwa tayari.
Ushauri wangu kwa wakulima mbalimbali ninawashauri kwamba wasifanye kazi sasa hivi kwa mazoea, kwamba wakulima wana tabia kwamba wakisikia kwamba kilimo cha capsicum au kilimo cha kulima pilipili hoho kwenye greenhouse kinalipa, unajikuta wanaingia wote. Sasa hivi inabidi wahakikishe kwamba wanafuata yale masharti tunayowapa kuhusiana na masoko. Kwa mfano sasa hivi kuna kilimo cha strawberry ambacho sasa hivi wakulima hilo zao bado linahitajika sana, demand yake ni kubwa sana, lakini hakuna wakulima wanaolima. Sasa hivi pia wanaweza kulima mazao mengine kama matango ambayo ni ya muda mfupi, pia kwa ajili ya kuzungusha ile crop rotation, kuzungusha mazao ili kuondoa ile jamu ya mazao kufurika kwenye masoko.